Okay, leo tunaendelea na sehemu yetu ya pili ya kuelezea namna ya kubadilisha muonekano wa nyuma wa picha yako na kuweka muonekano mpya. Tumeona jana jinsi tulivyokuwa tumeelezea tekniki ya kwanza. Leo tutaelezea katika tekniki ya pili. Tekniki ya leo ni jinsi ya kutumia magnetic lasso tool, jinsi ambayo tutaitumia kukata muonekano wa nyuma, na pia nitaelekeza jinsi ya kutumia magic eraser tool. Kwa hiyo tunaenda open, tafuta picha yako, mfano hii hapa. Tufanye hii ndo picha yetu, tunataka tubadilishe muonekano wa nyuma kwa kutumia magnetic lasso tool. Kumbuka, kabla kufanya chochote lazima double click katika kufuli na uweke okay. Hapa maana yake picha tume unlock na tuna uwezo wa kuifanya chochote kile tunachotaka. Nenda bonyeza ushushe chini, ili ije hii menu lazima ubonyeze moja kwa moja kwa muda usiopungua sekunde 3. Itakuja hivi, utachagua magnetic lasso tool. Hii magnetic lasso tool ufanyaji kazi wake ni kwamba inafuata mfanano wa rangi katika kupita. Kwa mfano, ni mimi hapa naiendesha tu hivi mouse, lakini yenyewe inafuata mfanano wa rangi. Kwa hiyo ina maana yenyewe itaishia sehemu zile ambazo rangi kumemfanano huku na huku. Ina maana huku kuna rangi ya orange, huku kuna rangi nyeusi nyeusi. Kwa hiyo yenyewe itapita katikati. Pitisha hii taratibu, bonyeza kuweka pointi, fanya kama unaenda hivi ili utengeneze eneo ambalo ndilo tutakalolifuta. Bonyeza kukutanisha, ukiona kimetokea kiduara bonyeza okay. Tumetengeneza selection ambayo sasa hii hapa selection ndio tunaenda kuiondoa. Ili kuiondoa, bonyeza Control X katika keyboard yako, manake unakati. Umeona tumeshakata. Au unaweza ukaenda edit, ukaenda ukakati, ni vile vile. Baada ya kubonyeza hivyo, tunaendelea tena, tunakuja huku nako, weka point yako, tembeza mouse taratibu, kwa maana hii ni inakata kwa kufuata kati ambapo rangi zimekutana, yenyewe itapita katikati. Sehemu kama hii kidogo na mchanganyiko wa rangi itapita kwa shida, lakini pitisha taratibu taratibu bila kuwa na haraka, taratibu taratibu. Boom, tayari. Bonyeza Control X, hapo nakuwa nimemaliza. Baada hapo unaweza ukaendelea kutengeneza selection, kuondoa vitu vidogo vidogo vilivyobaki, lakini nashauri sehemu zilizobaki tutumie ule ufutio wa jana katika kufuta, kwa sababu huu sasa huku inakuwa kidogo imerahisisha. Baada ya hapo, bonyeza layer, hakikisha layer unaishusha chini kwa sababu hii ndio background yetu. Ijaze rangi, chagua rangi yoyote upendayo, inaweza ikawa ni nyeupe. Ukaenda katika bucket. Bucket hiki manake ni kipipa ambacho ni cha wino. Ina maana ukikibonyeza hiki kipipa, ukibonyeza hapa umemwaga wino. Tayari tumeshabadilisha muonekano wa picha yetu ya nyuma, muonekano wa nyuma. Kwa hiyo hiyo ni mbinu ya kwanza. Mbinu ya pili Utatumia, sorry, ngoja ni close. Mbinu ya pili nielezee. Hatua ya kwanza, double click, weka okay. Picha yoyote unayotaka kuedit hakikisha umeifungua, umebonyeza hapa, kile kufuli kimetoka. Njia ya pili ni kutumia sorry. Njia ya pili ni kutumia ufutio ambao ni Magic Eraser Tool. Huu nao ulivyo, kufanyaji kazi wake ni kwamba itakula au itakata sehemu zote ambazo zina rangi sawa, itaishia sehemu ambapo kutakuwa na rangi tofauti. Kwa mfano nikibonyeza hapa, umeona imekula sehemu zote ambazo zilikuwa na rangi ya orange, ikaishia sehemu ambako rangi tofauti imeanza. Nikibonyeza na hapa tena, umeona inakula sehemu ambazo rangi iko sawa. Kwa baada ya hapo utabonyeza ufutio wako ule mdogo wa kawaida, utafanya maboresho kidogo. Kwa hiyo vitu vya msingi vya kuzingatia kabla hujaanza kufuta picha yako, angalia picha yako imekaa, nature yake ikoje, kwamba je, ina vitu vitu vingi nyuma au nyuma iko plain. Na ndio maana ukienda studio kupiga picha nyuma wanaweka kitambaa chenye rangi moja, kinaweza kikaa cha blue au cha kijani au cheupe, ili wao watakapokuja kufuta huku iwe ni rahisi. Kwa hiyo kama umepiga picha sehemu ambapo labda kuna miti miti mingi, kuna umepiga katikati ya mji, kuna vitu vitu vingi vinaonekana nyuma, pale ndo tutakushauri utumie ufutio wa kawaida. Lakini kama picha yako nyuma umepiga studio ambapo ina rangi moja tu, labda blue au kijani, chagua ufutio wa Magic Eraser Tool ambayo ni hii hapa, au unaweza ukaenda kwenye Magnetic Lasso Tool ambayo yenyewe nayo inafanya kazi kwa haraka na kwa urahisi. Baada hapo bonyeza hapa new layer, shusha chini layer yako. Sasa kusema weka nyekundu, vyovyote vile utakavyo. Nenda kwenye bucket, boom, mwaga tayari.